Bembea ya Maisha, tamthilia iliyoandikwa na Daktari Timothy Arege. Karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa Bembea ya Maisha. Vigezo muhimu katika uchambuzi wa tamthilia hii. Msuko. Kazi ya fasihi huwa imepangwa kwa muundo maalum. Muundo huu huitwa msuko. Msuko ni mtiririko wa matukio katika kazi ya fasihi. Ni namna kazi ya fasihi huwa imepangwa kutoka mwanzo hadi mwisho. Msuko huwa na sehemu tatu kuu ambazo ni a. Utangulizi au mwanzo au ufunguo. B. Kati au sehemu ya pili, yani kilele na mpomoko. Na tatu, cha hitimisho au mwisho. Hebu tuangazie a. Utangulizi au mwanzo. Mwanzo katika tamthilia hii unaanza kwa kueleza uhusiano uliopo baina ya wahusika. Hivyo basi, utangulizi huu unatusaidia kujua uhusiano wa wahusika. Kwa mfano, mwandishi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha ameonyesha uhusiano wa wahusika kama vile Sara na Yona ambao ni mke na mume na waliobarikiwa na watoto watatu wa kike ambao ni Neema, Asna na Salome. Muhusika Dina ameelezwa kama mama yake Kiwa na rafikiye Sara. Bunju ni mumewe Neema, wamejaliwa na watoto wawili ambao ni Mina na Lemi. Beni na Luka wanatajwa kama wazee wa kijiji. Utangulizi au mwanzo wa tamthilia ya Bembea ya Maisha unamsaidia msomaji kujua uhusiano uliopo baina ya wahusika na jinsi wanavyoshiriki katika kitabu. Sehemu ya utangulizi pia humsaidia msomaji kujua mahali na wakati mchezo unafanyika. Tamthilia ya Bembea ya Maisha ni mchezo au kazi ya fasihi inayofanyika katika eneo la Afrika wakati wa jana na leo. Utangulizi katika tamthilia hii pia unamwezesha msomaji kupata kiini cha mchezo. Kiini katika tamthilia ya Bembea ya Maisha kinajitokeza katika onyesho la kwanza na la pili. Kulingana na tamthilia hii, kiini chake ni pamoja na namna utamaduni, mila na desturi za jamii husika zinavyoweza kuidunisha familia. Tuangazie sehemu ya pili, ba kati au sehemu ya pili. Sehemu hii huwa imegawika katika sehemu mbili ambazo ni kilele au upeo na mpomoko. Msomaji hupata mivutano au migogoro baina ya wahusika. Sehemu hii inasaidia kuibua maudhui katika kazi ya fasihi. Katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, sehemu ya kati inajidhihirisha kutoka sehemu ya pili na kuendelea. Mivutano baina ya wahusika inajidhihirisha kupitia wahusika kama vile Sara na Asna kuhusu swala la ndoa. Wawili hawa wana mitazamo tofauti kuhusiana na swala la ndoa. Asna ana mtazamo asi, ilhali Sara ana mtazamo chanya. Sara anamtaka Asna aolewe ili amletee mjukuu ampakate kwa mikono yake kabla hajaaga dunia. Hata hivyo, Asna anaona ndoa kama swala la kuleta matata katika familia. Mtazamo huu unachochelewa na jinsi ndoa ya wazazi wake na ile ya dadake zinavyojidhihirisha. Asna anaona kuwa ndoa imemweka mama yake katika hali ya ugonjwa atakaoishi nao milele. Ukurasa wa 54. Vilevile, kulingana na Asna, ndoa imemfanya Neema kutokuwa na hali ya ukakamavu na kujiamini kwa dhati. Ukurasa wa 44. Maudhui yanayojitokeza katika sehemu hii ni ndoa, utamaduni, taasubi ya kiume, nafasi ya mwanamke na mengineyo.
Sasa tuangazie sehemu ya tatu, kilele au upeo. Kilele katika tamthilia ni sehemu ambayo matukio yanafanyika katika hali ya taharuki. Msomaji akifika katika sehemu hii hupatwa na mshawasha wa kutaka kusoma ili apate ujumbe kamili. Katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, sehemu ya kilele inajitokeza katika mazungumzo ya Dina na Sara. Ni baadhi ya mazungumzo hayo ndipo msomaji anapata hamu ya kutaka kujua namna walivyofanikiwa kujua kama ugonjwa wa Sara utapona au kujua kama ulevi wa Yona ulipungua au ulifikia kikomo. Msomaji anapata hamu ya kujua kama mtazamo wa jamii kuhusu familia ya Yona na Sara ulibadilika au uko vile vile. Tuangazie sehemu ya mpomoko. Hii ni sehemu ambayo mhusika mkinzani anashindwa. Katika sehemu hii, tensoni au msuko wa tamthilia unashuka. Mpomoko katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha unajidhihirisha wakati Yona anapokuwa akijizungumzia na kujilaumu kwa kukosa kumshughulikia mkewe Sara. Ukurasa wa 70. Yona anataka shauri na kutoshiriki katika unywaji wa pombe. Anasema kuwa atatumia siku zake kumwangalia mke wake mgonjwa. Hapa ndipo msuko wa tamthilia unashuka kwa kuwa msomaji ameshapata suluhu ya tensoni au taharuki aliyotaka kujua itaishia wapi. Hebu tuangalie sehemu ya cha mwisho au hitimisho. Hii ni sehemu ya mwisho katika msuko wa tamthilia. Sehemu hii inamwezesha msomaji kujenga au kupata suluhu ya swala kuu linalojitokeza katika tamthilia. Mwisho wa mchezo wa Bembea ya Maisha unajitokeza Yona anapoomba msamaha kwa mwanawe Neema na kutumainia kuwa wanawe wengine watakuja kumwelewa. Aidha, anaomba msamaha kwa mkewe kwa kutomjali siku za awali. Anamwahidi kuwa atasimama naye katika kila hali. Ukurasa wa 74. Ungana nasi kwenye kipindi kijacho tukiangazia maudhui na dhamira katika tamthilia Bembea ya Maisha. Na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki. Endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huu na pia kusikiza vipindi vingine murua.